Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika Uchanganuzi, because I'm going to do a critical analysis. Naomba tu ukaweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10, lakini ningependa kuanza kwa kuuliza swali. Je, Rigathi Gachagua ni msemaji katika eneo la Mlima Kenya kisiasa? Rigathi Gachagua ni msemaji wa Mlima Kenya kisiasa? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Maana sasa hivi kulingana na mimi, Rigathi Gachagua ana uungwaji mkono asilimia zaidi ya 70 vile tunafanya utafiti. Lakini ni kipi ambacho naenda kuzungumzia? Hatimaye aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kuaibishwa na kufukuzwa katika eneo la Mlima Kenya. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia, naomba tukaweze kulifuatilia na kueleza polepole. Nani amemfukuza, amemfukuza kivipi na sababu ni zipi zimechangia haya yote kuafikiwa. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Lakini unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, kwa heshima na taadhima, naomba tu ukaweze kubonyeza kitufe hicho ama alama hiyo ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, wewe ni mgeni, ingia pasipokuwa na uoga, ingia na viatu na ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed usibonyeze kwa sababu tayari wewe ni subscriber. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki, na huyu Mungu anayebariki wengine azidi kufungulia milango ya mibaraka. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe, inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote mpya pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Without wasting your time, back to our analysis. Swali la kwanza, nani amefukuza Rigathi Gachagua kutoka eneo la Mlima Kenya? Aliyekuwa mbunge wa Nyeri mjini ama ukipenda Nyeri Town, Ngunjiri Wambugu ameweza kujitokeza na kusema ya kwamba Rigathi Gachagua ni shida kubwa haswa katika eneo la Mlima Kenya. Rigathi Gachagua ni madai yake, anasema ya kwamba Rigathi Gachagua pia yeye sio msemaji wa Mlima Kenya. Kwa hivyo anamfukuza kwa kusema ya kwamba yeye sio msemaji wa Mlima Kenya. Tusikize.
And this is my problem with Gachagua. Gachagua is insisting he's our leader, but actually he's misleading our community. He's misleading us with these utterances and the hatred he has against Ruto for firing him. He wants us to wear it, all of us, to explain why somebody like him cannot and should not be the leader of a community of 10 million men, women, and children. As a leader of the Mount Kenya community, Gachagua claims that title himself. It's not other people who say it, it's him. He keeps insisting. In fact,
Sauti hiyo ni ya aliyekuwa mbunge katika eneo bunge wakilishi la Nyeri mjini. Nataka kuchanganua, lakini kabla nichanganue, mbunge wa eneo bunge wakilishi la Githunguri sio mwingine ila tu ni Gathoni Wamuchomba, naye aliweza kuandika katika mtandao wake wa kijamii ukipenda X ama Twitter, aliweza kuandika hivi, na yeye anamlenga Rigathi Gachagua. Nikimaliza kusoma nitakuwa sasa nachanganua kwa undani. Aliweza kuandika katika mtandao wake wa kijamii huku akisema ya kwamba it is disheartening to see mountain people attacking each other for political competition. This entitlement is too much. Before DCP, there was Jubilee, UDA, Democratic Party that belongs to Justin Muturi and others. Nobody has the monopoly of the 8 million mountain votes. We said before, hatupangwingwi. Actually, she proceeded by writing, Uhuru Kenyatta is the undisputed kingpin. Umesikiza sasa? Of the mountain and he didn't force it. Kumaanisha aliweza kukabidhiwa nafasi hiyo kwa hiari. Sawa? At least in his 10 years rule, with all his flaws, he was never impeached. Sikiza sasa, and never impeached his deputy. He unified the country. Yani aliweza kuunganisha taifa. He is now at liberty to bless anybody to take over from him even if it is not me? And if all what was said about him during swearing in of Kenya Kwanza government is true, why do you want to inherit his messy party? Kwani inheritance is given by force. Attacking Uhuru is despising Kiambu and Kenya at large. I thought we learned a lesson after the Mbuzi stealing episode. Let it be clear, you attack Uhuru, you attack Kiambu County, and we are watching. Matamshi hayo ni ya Gathoni Wamuchomba. Kwa kusema ukweli halisi wa mambo, alikuwa anamlenga naye Rigathi Gachagua kama Ngunjiri Wambugu. Naye anasema ya kwamba nobody owns Mount Kenya votes. Hakuna yule ambaye anamiliki kura zote za Mlima Kenya. Na amesema ya kwamba Uhuru yeye ndiye msemaji wa Mlima Kenya. Najaribu kutafsiri namba 3, akasema ya kwamba Uhuru wakati alipokuwa uongozi hakuondolewa kama Rigathi Gachagua ama hakuwahi muondoa naibu wake. Na jambo la mwisho ambalo aliweza kusema ya kwamba ikiwa yale yote mlisema maovu wakati serikali ya Kenya Kwanza ilipokuwa inaapishwa na kuingia afisini, ikiwa Uhuru alifanya maovu, mbona sasa mnataka kuchukua chama chake cha kisiasa? I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within a former Nyeri Town Member of Parliament Ngunjiri Wambugu and Gathoni Wamuchomba's sentiments politically. Matamshi ama ya hawa viongozi wawili yanamaanisha nini? Kwa nini Rigathi Gachagua anashambuliwa na viongozi hawa kutoka eneo la Mlima Kenya? Kwa sababu wamekataa na kumfukuza na kusema ya kwamba yeye sio msemaji katika eneo la Mlima Kenya. Number one, party politics. Katika eneo la Mlima Kenya sasa hivi tuko na vyama vingi vya kisiasa. Tuko na Jubilee, tuko na Democratic Party cha Justin Muturi, tuko na DCP hiyo ni ya Rigathi Gachagua, tuko na PNU, na vyama, tuko na chama cha kazi cha Moses, yule alikuwa mshauri katika ofisi ya Rais William Ruto, na tuko na vyama vingi katika eneo la Mlima Kenya. Sasa swali tunajiuliza, mbona Rigathi Gachagua anashambuliwa? Ni kwa sababu ya party politics in Mlima Kenya. Sasa wanataka kuona nani ako na ubabe wa kisiasa, ubabe wa chama cha kisiasa ambacho kiko na nguvu. Tukifika uchaguzi ujao mwaka 2027 kiwe na uwezo wa kumiliki wabunge wengi, wawakilishi wodi, wawakilishi wa kina mama na viti vingine tofauti tofauti humu nchini. Kwa hivyo kuna siasa ambazo ni za chama ambazo zinaendelea kuonekana. Ndio maana Rigathi Gachagua anashambuliwa, kwa sababu Rigathi Gachagua, kusema ukweli halisi wa mambo, anasema yeye akona kura milioni 8 amefungia kwa mfuko na anatembea na ufunguo. Tusikize what he said when he was in Western Region.
Mimi nimefukuza Ruto pale kwa mlima. Nimefunga mlima, kifunguo iko hapa kwa gari. Nyinyi mtafunga hapa? Nyinyi mmetumika vibaya. Huyu Raila ametumia Waluhya vibaya for many years. Nyinyi mnampatia kura, anatoa fujo, anaitwa, anaingia serikali, anawacha nyinyi kwa mataa.
Umesikiza, that is what Rigathi Gachagua said when he was in Western Region. Number 2, kwa nini Rigathi Gachagua anakataliwa na viongozi hawa wawili haswa katika eneo la Mlima Kenya? Number 2, Gachagua is alleged to be a truthful man. Sasa viongozi hawa wawili wakati mmoja Walikuwa katika kambi ya kisiasa ya Rigathi Gachagua. Ikumbuke kwamba Ngunjiri Wambugu, Gathoni Wamuchomba walikuwa katika kambi ya Rigathi Gachagua ya kisiasa. Lakini baadaye, kwa sababu Gachagua akikugundua wewe ni mole, yule ambaye anachunguza na kupelekea timu nyingine ama kikundi kingine, anakushambulia na kukuondoa mara moja. Wakati huo, siku hiyo, dakika hiyo, anakuondoa kutoka kambi yake ya kisiasa. Ndio maana viongozi hawa wanaonekana kumshambulia Rigathi Gachagua. Ndio maana nikauliza, nani msemaji wa kisiasa haswa katika eneo la Mlima Kenya? Utaniandikia katika sehemu ya maoni kulingana na maoni yako. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe, kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili kuendelea kujulisha wingi tena zaidi. Let's meet in the next video. Bye bye.